Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, mazina kumbu usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Manchester United imefanya ile kitu, the unthinkable, kwenda pale Emirates na kuchukua point zote tatu pale na bao tatu si kitu rahisi, but imefanyika, tumeona. That's football. What's your take on this?
Okay, Mr. Ronald, before niongee, hii kitu nitakwambianga kila siku. Ukichukua ule mtoto wako mdogo, amechukua ile kiatu yako kubwa, anavaa, usikuwe na pressure. We mwachie tu hiyo kiatu, atafika pale, "Daddy, daddy," kiatu inamwangusha chini, mwisho wa siku atakurudishia. Yeah, hiyo ndo kenye naweza sema ndio kenye ime happen leo. So by the meanwhile, mimi nasema vijana waliimarika, wamejituma, And that's why unaona matokeo imetoka kama hivi. Despite the fact that nimelearn kitu moja, hata even me, hata mimi nilikuwa nacheza ball, but kuna moja tulikuwa tunawaambia, as long as umekuwa patient, umesikia kenye coaches anasema ama the person that leader, unasikianga, listen to a leader, unaona, ndio nimeona sababu imeleta hiyo matokeo, unaona, yeah.
Tumeona hii Manchester wachezaji kadhaa wakati wa Amorim walikuwa chini sana, lakini saa hii tumeona wamebadilika, wachezaji tofauti. Maana ukiangalia kwanza midfield kwa Mainoo pale alikuja, Dorgu pia is a different person, Dalot si yule mwenye mlikuwa mnalaumu kila wakati. What has happened?
Okay, according to that, mi kenye naweza sema ni formation tu. Kuna formation zingine hata mi kama nachezanga, mkiniweka walai nitakuwa tu ovyo, siwezi danganya. And that's why formation format inaweza encourage mchezaji akuwe best ama slug down kama konokono, unaona? So mi naweza sema Amorim ile system yake haikuridhisha wachezaji, sababu ndo unaweza pata wachezaji wengine wako sawa, but yani outlook hawezi toa, itakuwa tu pale tu ni kama wako tu slander, unaona? So mi naweza sema Carrick kuna technicians anatumia juu ye ni mwenye amecheza ball, anajua ball unafaa kuita each and every individual player, uonge na yeye leo nani, leo section ni mimi na wewe one on one. Sio kila siku lazima ikuwe practical, hata saa zingine pia unaenda na mtu theory, unaona, and then ukifuatilia practical utaona kila kitu inakuwa laini, and that's why unaona kuna kitu inakuja kwa hii team na itaangamiza watu pale mbele before wachunge. So other teams, mi kenye naweza wapea maoni, they should watch out before we recognize na itapata kama time imeenda. So wanafaa wa consider that, waangalie before it, wasiangalie before itakuwa no sooner ningejua baadaye, but isha happen, yeah.
So nyinyi kama mafans wa Manchester United, is it time ku believe kwamba things have already turned around or mtakuwa patient kidogo kuangalia venye mambo yataendelea until the end of the season?
Okay, according to me, sijui, kila mtu ana mawaidha yake. Mimi binafsi naweza sema hata siku ulizaliwa ulikuwa unavaa nguo au vai nguo? Saa zile umezaliwa, si kwanza utatambaa, after kutambaa unatembea na vitu. So mi nasema bit by bit, huh? Bit by bit kila kitu itakuwa tu sawa. Mi naona tu we just give that guy time, tunaona tu mambo itakuwa salama. Yeah.
Man of the match kwa game?
Naweza pea tu Yamal, Doku, hakuna mtu mwingine. Ningepea Bruno Odo Siri, but kenye naweza sema Doku amecheza, amedeliver, ametoa kila kitu. So man of the match wacha tupe Doku, to focus for the next match, tuone what will happen next. Yeah.